Haleluya asubuhi ya leo. Haleluya asubuhi ya leo. Mungu awabariki uliopata neema asubuhi ya leo kufika uweponi kwa Bwana. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la madhabahu. Tulikuwa kwenye kile kipengele cha sadaka, kile kitabu cha Hesabu sura 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tukaona wenzetu ya kwamba walikaa eneo linaitwa Shitimu, kakaa hapo. Walipokaa hapo Shitimu, Biblia inasema wakaanza kuzini na wanawake wa Kimoabu, kwa kuwa watu waliwaalika waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao, wakala kile chakula. Biblia inasema wakajiambatiza na roho ya pale Peori, hata kumchukiza Bwana. Haleluya. Tunaangalia namna watu walivyoalikwa sadakani, na kwenye ule mwaliko wakala chakula. Kile chakula kikawazalia shida nyingine ambayo iliwaletea shida katika safari yao ya kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Nia yao na lengo lao, wametoka Misri wanakwenda nchi ya ahadi Kanaani, na walipofika njiani wakakaa eneo linaitwa Shitimu. Na pale Shitimu walipokaa pale, Biblia inasema wakaanza kuzini na wanawake wa Kimoabu, kwa sababu watu waliwaalika waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao. Kwenye ule mwaliko walialikwa na Wamoabu, ndio waliowapa ule mwaliko. Wakala chakula kabisa cha tumbo, sadaka ambazo zimechinjiwa miungu, kwa maana yake wakala na nyama pale. Lakini baada ya kula kikazaliwa kitu kingine ndani yao, ikainuka roho nyingine ndani yao ambapo mwanzo haikuwepo. Na Biblia inasema wakajiambatiza na roho ya pale Peori, hata wakamkasirisha Bwana, na hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Kwa macho ya damu na nyama kilionekana wamekula chakula. Kwa macho ya damu na nyama walionekana wamepewa mwaliko wa kwenda sadakani, wamealikwa kwenye sherehe, wamealikwa kwenye tafrija, wamepewa, tukisema siku za leo, wamepewa kadi ya mwaliko, wamealikwa kwenda sadakani, wamealikwa kwenye tafrija ambao wenyeji wao ile sherehe walichinjia miungu sadaka. Hebu tusikilize kule walipoalikwa, wale waliowaalika, ile sherehe ilikuwa ni ibada ambao wenzao wametoa sadaka. Biblia inasema sadakani, sadakani. Wenzao wametoa sadaka kwa ibada ya mashetani, kwa ibada ya miungu migeni, wakaichinjia sadaka. Walipochinja zile sadaka, wakawaalika na wenzao kwenye ile ibada. Baada ya kula chakula, nasema wakaondoka wakacheza. Walipocheza ikaingia na roho ya uasherati na uzinzi. Ilikuwa ni chakula tu. Nani angejua ile siku ingeharibu ndoto ya maisha yao kwa kula chakula cha tumbo? Nani angejua siku ile kile chakula walichokula kingeua ndoto yao? Nani angejua kile chakula walichokula kingesababisha hasira ya Mungu iwake juu yao, Mungu awakasirikie? Kwani kuna ubaya gani ukala nyama? Kuna ubaya gani ukala wali? Na roho yenyewe na kile chenyewe chakula chenyewe kilitolewa sadaka kafara kwa miungu. Kwa waliopewa kile chakula ni miungu wa mashetani. Kwa nao wakala, kilionekana ni chakula, lakini nyuma yake kilibeba roho. Nasema hivi, nyuma yake kilibeba roho nyingine. Kwa macho ya damu na nyama wangeona wamekula chakula tu, wameona wamekula chakula tu, lakini nyuma ya kile chakula kilikuwa kimebeba roho nyingine ya uharibifu. Hawa ni watu ambao wametoka Misri. Safari yao sio kuishia pale Shitimu.
Safari yao sio kuishia Shitimu, na lengo lao ni kufika Kanaani. Wana kitu wameahidiwa hapo mbele, na Mungu anatamani wakifikie. Una ahadi ambayo Mungu amekuahidia, maisha ya baraka hapo mbele, maisha ya neema na mafanikio. Wanaambiwa yako Kanaani. Hawa watu wanaenda nchi iliyojaa asali na maziwa, nchi ambayo ina neema na mafanikio. Kwa hiyo maana yake mafanikio yao kwa pale Shitimu, baraka zao na kufanikiwa kwao kulikuwa Kanaani. Wakaambiwa mtakwenda kule, mtakapokwenda mtafanikiwa. Kama huko hamjapata maziwa, kule mtapata maziwa, manake mtakula vizuri, mtafanikiwa, na kule mtakuta na asali. Wakaambiwa kule mnapokwenda ni nchi njema. Na adui alichofanya ni mchezo wa ajabu tu, kualika kule sadakani. Maanake shetani alitaka kuua ndoto ya kwenda nchi ya ahadi. Shetani alitaka kuua kile ambacho Mungu aliwaahidia cha mafanikio. Hata wewe, adui anajua umebeba nini. Moyo wako anajua Mungu amekubebesha nini, na anajua kesho yako ikoje, na anajua unakokwenda ni kwa mafanikio sana. Hata kama umesemeshwa, unaweza ukasemeshwa. Nisikilize, hawa watu walisemeshwa toka wanatoka Misri, walisemeshwa wanakokwenda kukoje. Unaweza ukasemeshwa kupitia neno la Mungu usielewe, na kuombea Mungu anaposema na wewe, ufahamu wako udake na kushika, ili uweze kulitendea neno kazi, ufike pale Mungu anakotamani ufike. Waweza kusikia lakini usielewe. Kusikia ni jambo jingine na kupokea ufahamu ni jambo jingine. Tunaongea, unasikia, unaelewa. Tunapofundisha unasikia, unapata uelewa, na ukipata uelewa unapata na ufahamu. Biblia inasema kumfahamu Mtakatifu wa Israeli ni ufahamu, kumjua Mungu ni ufahamu. Rafiki yangu, ninakuombea roho ya ufahamu. Kati ya kitu shetani anachopambana nacho sana ni kukamata fahamu za watu. Kuja kanisani ni kitu kingine. Kuja kwenye ibada ni hatua ya kwanza. Unasikizishwa neno, unalielewa. Muombe zako unaelewa. Mwambie unalielewa neno, unapata ufahamu. Waweza kuja ukafunga ufahamu hapa. Waweza kuja kila siku ukatoka patupu. Kiu yangu na matamanio yangu, ukipata neema ya kufika kwenye madhabahu hii, ondoka na roho ya ufahamu. Uongezee ufahamu wako na maarifa yako yaongezeke ya kumjua Mungu, ndipo kufanikiwa kwako. Hata baraka unazozitaka kama hujalitendea neno la Mungu kazi haziji. Hawa watu si waliambiwa wanapokwenda ile nchi imejaa asali na maziwa? Waliambiwa. Kilichowakwamishia katikati ni nini? Chakula. Na kule aliambiwa, kwani maziwa sio chakula? Asali sio chakula? Asali ni chakula, maziwa ni chakula. Na kuna mahala fulani nilikuwa nasoma, wakawa wanatamani kurudi Misri walipokumbuka masufuria ya nyama na matikiti. Wakamwambia Musa, halo, nafsi zetu zimekelea chakula dhaifu, tunatamani turudi kule kule Misri kwenye masufuria ya nyama. Maanake umeokoka, umekuja kwa Yesu. Hata kama ulipokuwa duniani kuna namna, kuna vitu ulikuwa unapata, unaona vina manufaa, umekuja kwa Yesu hujaona, subiri, unapitishwa. Unakokwenda ni kwa neema kuliko ulikotoka. Usitamani kurudi nyuma, songa mbele. Kwa unaangalia, tangu nilipokuwa kule duniani nilikuwa na maisha mazuri, nimekuja kwa Yesu sioni mwelekeo. Ninakwambia ukija hapa ukalisikiliza neno ukapata ufahamu, ninakwambia utafunguliwa tu, utasogea hapo ulipo. Na unapofunga ufahamu kwa kuto kulifahamu neno la Mungu na kuliishi, inakuwa jepesi sana, inakuwa ni rahisi sana kukengeuka kurudi ulikotoka. Unaangalia unakokwenda, Unapiga picha ya nyuma. Ninakwambia usirudi nyuma, songa mbele. Mbele yako ni ya neema sana, mbele yako imebeba kesho yako. Ningesema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapita. Hayo ni mapito, pita na Bwana. Mapito yasikusababishe moyo wako ukageuka ukarudi nyuma. Watu wengi wamerudi nyuma kwa ajili ya mapito. Mapito yasikutoe kwa Yesu. Mapito yakupe saburi kumsubiri Bwana. Hapo unapopita, na kuambia asubuhi ya leo utapita na Bwana. Bwana hatakuacha. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hayo mapito unayopitia, hata kama tunaona roho ya kifo, ninakuambia hutakufa, utaishi, utavuka salama kwenye hilo pito lako kwa jina la Yesu. Vuka. Hawa wenzetu waligeuzwa na chakula, kimeua ndoto ya watu, na sio kuua ndoto tu, kikawasababisha na Mungu akawainukia. Mungu anapokufurikia utasaidiwa na nani? Hasira ya Mungu ikiwaka juu yako atakusaidia nani? Hasira ya Yesu ikawaka juu yako atakusaidia nani? Hasira ya Mungu ikawaka juu yao na Mungu akawapiga. Nani angejua lile jambo, ule mwaliko ulivyoletwa? Waliona tumethaminika. Kama unapoletewa kadi ya mwaliko, ukaona rafiki yangu ameniheshimu, amenitumia na kadi ya mwaliko, unapelekwa na viti vya mbele kabisa. Usijue kwa siku hiyo ndio ndoto ya maisha yako inanyongewa hapo. Si kila mahali unapoalikwa mpakwenda. Nasema hivi, si kila mahali unapopata maaliko ni pakwenda. Mialiko mingine ni mitego. Wanakujua unapenda sherehe kama samaki na maji, wanajua watakupata tu. Si kila mahali ni pa kwenda. Sikia alamu ya Roho Mtakatifu ndani inasemaje? Ukisikia huko ndani kumekataa, kaa nyumbani kwako, wala hutapungukiwa na chochote. Sikia tukiashiria. Sema nilitaka kwenda tu, nikasikia moyo umesita. Kumbe madhara yake ndio haya. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Unayo amani kama hakimu ikupe kukuamulia. Ukisikia umekosa amani na jambo, ujue ndio Roho Mtakatifu amekukataza uwe mtii. Unavaa nguo unabadilisha hii mpaka na nguo, mpaka na nguo ukivaa unaona unasikia uzito, ukivaa na nguo unaona bado hujapendeza. Mwisho asema navaa nguo ipi? Mwisho unaona hata nguo ya kwenda sina. Jua maana yake umezuiwa, kaa nyumbani. Halo? Unalazimisha tu. Unafanyaje? Unalazimisha tu. Hivyo na ndio ninachokufundisha asubuhi ya leo. Nani angejua kile chakula kingeharibu future ya wale watu? Safari ya kwenda nchi ya Kanaani inaharibikia njiani, kwenda kwenye eneo la mafanikio. Kila mtu ana safari mahala ambapo pamebeba ndoto ya maisha yako na kuombea ufike hapo. Hiyo ndoto yako isizuiliwe humu njiani. Isizuiliwe njiani. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Wakala chakula kimeharibu ndoto yao. Hasira ya Mungu imewaka juu yao. Mwanzoni wanasafiri, hatujaona mahala popote. Tumeambiwa roho ya uasherati na uzinzi imewaingia. Kote walikopita maeneo mengi tu, mpaka walipofika eneo la Shitimu ndio safari ikaharibikia hapo. Kote walipita vizuri, usiku Mungu anaongoza na nguzo ya moto, mchana Mungu anaongoza na nguzo ya wingu. Mungu akaendelea kuwaongoza, lakini walipofika eneo linaloitwa Shitimu, safari ikaleta shida. Mushkeli ikaanzia hapo. Shetani aliyewaacha kule Misri bado aliendelea kuwafuata. Shetani aliyowafuatilia pale bahari ya Shamu hakuwaacha, bado aliendelea kuwafuatilia na kuambia hivi, songa mbele, adui yako shetani hajafa. Hatuna kaburi la shetani, hatujawahi kumzika shetani. Ninakwambia songa mbele kwa gharama yoyote, hatuna kaburi la shetani duniani. Tukimzika shetani vita imeisha. Tunatembea safarini na Bwana kutulinda na mitego na tanzi za adui. Ukitoka ukichepuka kidogo amekudaka. Haleluya. Haleluya.
Kula. Ni mialiko mingapi unatafutwa? Ni mialiko mingapi kwenye sherehe, kwenye harusi, si kwenye vipaimara, kwenye misiba. Si kila kitu ni chakula, rafiki yangu. Si kila kitu ni chakula. Na kuombea ndani yako uwe ni kiashiria kikubwa cha Roho Mtakatifu. Ukitembea na kiendiketi cha Roho Mtakatifu, ninakwambia atakuongoza, atakuongoza, atakusaidia. Tunasema tumemuona Bwana, lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Na kama moyo wako uko mbali na Mungu, maanake mafanikio yako yako mbali pia na wewe. Nasema hivi, kama unamheshimu Mungu kwa kinywa tu, lakini moyo wako uko mbali na Mungu, maanake na mafanikio yako yako mbali hivyo hivyo. Naomba nirudie kitu hiki, nasema hivi, kama unamheshimu Mungu kwa mdomo tu, lakini moyo wako humpendi Mungu, moyo wako uko mbali na Mungu, na kufanikiwa kwako kuko mbali hivyo. Mwambie wenzako na kufanikiwa kwako, mwambie na kufanikiwa kwako kuko mbali hivyo hivyo. Kila kitu kinaenda kwa kanuni bwana. Unachokitamka kiishi hicho. Kama unamheshimu Mungu kwa mdomo, I say, moyo wako wa ibada uko mbali na Mungu, waweza kuja kimwili, waweza kuja kimwili kama ulivyokuja na kuombea. Ukija kimwili uje na kiroho pia, ili Mungu akutane na wewe, akufinyange, akutengeneze. Ukileta mwili hapa, leta na roho na nafsi hapa, viweke madhabahuni wakfu kwa Bwana, ili Mungu akusaidie. Nasema ukilisikia neno la Mungu upokee na roho ya ufahamu, na kuombea Mungu akupe na roho ya kusikia na roho ya ufahamu. Sasa nasema watu wanasikia lakini hawaelewi. Kwa hiyo watu wengi ndiko shetani anaponyongea maono ya watu wengi. Natamani nione kila mtu Mungu anakutoa kile Mungu alichokusudia kufanya na wewe afanye. Na nikuongezee kitu kingine, Mungu afanye kazi na mtu asiyejitambua. Hebu mwambie wenzako Mungu, mwambie Mungu afanye kazi na mtu asiyejitambua. Utaomba kama hujitambui, kama hujitambui, hujamtambua Mungu, ukaijua na sauti yake, ukalitendea neno lake kazi, ukafanye kile Mungu anachokuambia, ukaishi sawa sawa na mapenzi ya neno la Mungu, sasa utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Wala unahitaji sana kurupushani nyingi kwenye maombi. Kitendo cha kufungua moyo wako kumkaribisha Bwana, kisha kaa ndani yako, anakula pamoja nawe na anakula pamoja naye. Haleluya. Tamani kukaa na Bwana. Zaburi nasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa Musa alijua njia za Mungu. Wana wa Israeli waliona matendo kama wanavyofuata tu uponyaji. Anayejua njia za Mungu ni mkubwa kuliko anaangalia miujiza tu na matendo. Haleluya. Kwa hiyo akasema hatujui aliyompata Musa. Kwa hiyo tufanyie miungu itakayo kwenda mbele yetu. Kwa hiyo tukubaliane hivi, wakati wanaenda, si usiku aliongozwa na nguzo ya moto, maanake Mungu alienda mbele yao. Na mchana wakaongozwa na nguzo ya wingu, maanake Mungu alienda mbele yao. Kwa hiyo familia zinazopenda sana kuabudu maroho ya mamiungu, maanake kwenye hizo familia iko roho ya miungu inaenda mbele yao, ndio inayowaongoza. Hata kila wanachofanya lazima washirikishe miungu. Kwenye biashara wanashirikisha miungu, kwenye mashamba wanashirikisha miungu, wakijenga nyumba wanashirikisha miungu, wakifuga wanashirikisha miungu. Huwezi kusimama kama una nguvu ya Mungu inayokusaidia na kukuongoza. Kama una nguvu ya Mungu na nguvu nyingine kutoka kuzimu inayokuongoza. Niliwahi kufundisha, una Yesu, una roho nyingine na kuongoza. Kwa sababu tufanyie miungu. Tungesema Kiswahili chepesi, maanake Mungu, Musa amechelewa, tujui kilichompata huko. Sasa shetani njoo ongoza maisha yetu. Akaka mstari ukikaangalia huwezi kukaelewa vizuri. Hebu kaangalie kwa jicho la Mungu. Haya, shetani ukimkataa Mungu kwani unaenda wapi? Rahisi tu. Ukikataa Mungu unaenda wapi? Unashangaa kwenu Hamna roho ya kwenda kwenye ibada za miungu. Huyu mwanamke anakushirikisha tu, anakushinikiza tu, maana kwao ndio roho inayowaongoza ya kwenda kwenye miungu. Hawe ni mwanamke unakuja kuolewa na mwanamume mwenye roho ya kwenda kwenye miungu. Familia inaongozwa na roho ya miungu. Ulikuwa na kiroho kizuri cha kumwabudu Mungu, unashangaa umeanza ule moyo wa ibada unaisha, moyo wa maombi unaisha. Kila mnachofanya huyu mwanamume anafanya kukushinikiza, unaugua ndani tu, unasikia moyo kama una kidonda tu. Umeingizwa mahala pengine babaya, umeingizwa kwenye agano lingine baya. Hii familia inaongozwa na nguvu za giza. Tuongee tuseme hii familia inaongozwa na ufalme wa nguvu za giza. Kwa hiyo nao umekuja kuchomekwa huko. 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, maana watu hawa uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Hebu sema kujiharibu. Hebu sema kujiharibu. Kwa hiyo ukienda kwenye miungu unajiharibu. Inaingia roho ya uharibifu. Wamejiharibu nafsi zao. Wamejiharibu nafsi zao. Mchungaji nisomee Mwanzo 2:7. Wamejiharibu nafsi zao. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi ya kuwa nafsi hai. Maanake kile cha Mungu kilichopuliziwa kimekufa au kimeharibika. Nafsi imeharibika na hiyo roho imeharibika ndani yao. Tuseme hata na mwili umeharibika. Haleluya. Nasema wale wenye tabia za kwenda kwenye ibada za miungu, ukienda huko unaharibikiwa, unajiharibu nini? Unasema unajiharibu nafsi yako. Hebu sema nafsi. Nafsi. Mungu alipomuumba mtu akampulizia pumzi, nasema alipopulizia pumzi akapata neema ya kujua mema na mabaya. Kwa hiyo ile hali ya kujua mema na mabaya ndani yako inaharibika. Inaharibika, unabaki kwenye mabaya. Ulikuwa unapenda kusoma neno. Swala la ibada mtu hakuzuii. Tangu ulipoanza kuota haya mandoto, ibada huitaki, maombi ni wa kusukumwa sukumwa. Ni wa kusukumwa. Na kwa nini wakulishi? Kuna mahali wanataka wakunyongee. Kuna mahali wanataka wakakunyonge. Na ili wakupate, ukiwa ni muombaji namna hiyo hawezi wakakupata mpaka wamekuingizia kitu kingine. Wamekuingizia hiyo roho ya kula kwa ndoto ili kukupunguza nguvu ya maombi, ili kukuharibu nafsi yako. Wakisha kuharibu wanajua ni rahisi kukupata. Haleluya. Haleluya. Naongea habari ya kula. Ukifika mbinguni kamuulize Adamu na mke wake, kilichotuletea sarakasi duniani ni nini? Mungu aliumba dunia tukae milele hapa, tutawale. Tuliumba tutawale hapa. Mungu akae mbinguni, tuliumba tumiliki na kutawala hapa na kumwabudu Mungu. Basi ili shetani atutoe kwenye kusudi la Mungu, alipitia kwa habari ya kula. Nasema hivi, na wakaambia siku mtakapokula mtakufa. Siku mtakapokula mta. Hii dhambi imekumba dunia nzima. Tuko hapo kwenye laana ya kufa, kula. Kwa wanaokulisha kwenye ndoto kuna wanachokitaka kukiua kwako. Sio umekula tu umeota. Kuna mtu yuko huko ndani amekuwa akisumbua kwenye kula kwenye ndoto, nasikia hata mate mabaya. Kuna uponyaji wa huyo mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kula. Kula. Wakala, wakajiambatiza. Hawa ikaingia roho ya uzinzi. Si wamekulisha kwenye ndoto, wamekupandikizia nini? Kwa hiyo unapokula, walipokula, walipojiambatiza na miungu, ikaingia roho ya uzinzi. Na huku kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7 asema wakajiharibu nafsi zao. Wakajiharibu. Kwa hiyo ungejua wanaokulazimisha kwenda kwenye miungu wanakutengenezea mgogoro utakao kutesa vizazi na vizazi. Na wanaona haitoshi na wanapika kwenda kupiki kule. Sasa hivi mnajitoa, mnajizima data kana kwamba mjai kwenda hata. Mnajizima data kana kwamba mvijui hata.
Mnapika na mapilau kama yote na pananukia na masherehe na nini, mnakesha na ngoma usiku kucha, na siku hiyo mnaacha na usingizi. Sasa hivi tunafundishana, mnajizima data, mnajifanya hicho kitu au kijui na juzi ulikuwa huko. Nasema mi kanisani kwetu wanakaza sana mafundisho. Wewe niletee tu kaubwabwa, niweke tu kwenye kaoti poti. Kule mimi siendi, wewe nibebee tu niletee. Hawa walikula. Haleluya. Umeenda hujaenda, madamu chakula cha miungu mingine ukila umedakwa. Ukila umefanyaje? Umedakwa. Mnakula hamtoki kwa salama. Zaburi ya 106. Ngoja mchungaji akonfirm. Sasa anatufundisha tu hapa. Zaburi ya 100 na naomba za Zaburi ya 106 mstari wa 28 29.
Na Baal-Peori wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia.
Magonjwa ya milipuko, unaona? Wamekula, wamefanya nini? Sema wamekula. Walipokula wakamkasirisha Bwana. Unapoenda huko wakala vyakula vya waliokufa, sadaka za waliokufa, marehemu waliokufa wakawalia vyakula sadaka, wakajiambatiza na roho pale Peori, hasira ya Bwana ikawaka. Sikiliza, hasira ya Bwana inawaka. Inapowaka kwako, maana yake na ulinzi wa Mungu unaondoka kwako. Nasema hivi, ulinzi wa Mungu ukiondoka unashambuliwa, unapata mashambulizi. Kama Mungu alikuwa anakulinda, nasema kama uwepo wa Bwana ulikuwa unakulinda, unaondoka. Nini kinachoondoka kwa mtu? Sema uwepo wa Bwana. Sema uwepo wa Bwana unaondoka. Unapoondoka uwepo wa Bwana, ile nguvu ya Mungu inayokufunika namna hii, adui anapata kukushambulia, magonjwa yanakushambulia, nguvu za giza zinakuletea mashambulizi. Unaona hili jambo ni dogo. Wakavila vyakula vya wafu, tauni ikawashambulia. Tauni ikawashambulia. Kule anasema hasira ya Bwana ikawaka. 32 kutoka 32 35 anasema hasira ya Bwana ikawaka, Mungu akawapiga. Ukipigwa na Mungu sio unasaidiwa na nani? Halo? Umepigwa na Mungu unakuja kwenye maombi sema toka, toka pepo. Hiyo ama hapo hakuna pepo. Hiyo fimbo Mungu anakuadhibu. Umekong'otwa kisawasawa, sema toka, toka pepo. Hilo sio pepo. Mapigo mengine ni Mungu amepiga watu. Hapo inahitaji rehema tu utoke, si vinginevyo. Yanatakiwa tu maombi ya toba ndio yatakutoa hapo. Haendi ukapigwa na shetani, maana utakuja kwa Yesu utatubu, shetani ataondoka. Hivi na leo ninachokufundisha asubuhi ya leo, kupigwa na Mungu ni kitu kingine. Kupigwa na nani? Fimbo ya Mungu inauma kweli. Kutandika, uona wa kukuamulia kama mtoto anayeadhibiwa na mzazi wake tu. Haleluya. Sasa unajua mtoto amefanya kosa, anashika fimbo anamtandika. Utamsaidiaje huyo mtoto? Anapigwa na mzazi. Anamrudi. Usiporudiwa umekuwa mtoto wa haramu wewe. Ndivyo Biblia inavyosema, usiporudiwa umekuwa mtoto wa haramu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengine wamepigwa na Mungu ili eneo. Wengine wamepigwa na magonjwa, wengine wamepigwa kwenye uchumi, wengine wamepigwa kwenye afya, wengine wamepigwa kwenye ndoa. Kama umeenda huko ukajiambatiza ukarudi na roho ya uasherati, ndoa yako ilikuwa ina roho ya uzinzi, umezaliwa na ukaba, hiyo ndoa haijavunjika tu. Unamtafuta mchawi aliyekuloga na mke wako akakufarakanisha, ikaingia na roho ya uzinzi kwenye ndoa yako. Uliibeba kule ulipoenda kwenye ibada ya miungu kwa mujibu wa hilo, kwa mujibu wa huu mstari. Haleluya. Unashangaa watoto wako walikuwa na roho ya uzinzi imeingia kwako. Hivi mnanielewa ninachofundisha asubuhi ya leo? Hii roho imetolewa wapi? Sadakani. Kuna watu wana umalaya mpaka una digrii 3. Ngoja tu tuwe wainjilisti hapa kanisa lipone. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaokaba mpaka una digrii 3. Hello? Amen. Apitu na sketi, shingo iko kama feni namna hii. Kama mtu mwenye ugonjwa wa degedege. Mahala popote anadondoka tu. Mwambie zako mahala popote anadondoka tu.
Wewe mpaka sketi za watoto wasio zinakuchanganya. Hiyo roho sio ya kawaida, unajua. Hiyo roho sio nini?
Ya kawaida.
Umerundika watu hata wakijaza tenga kufika mjini wameisha wote. Unaendelea kukusanya tu. Hii roho imetoka kwenye nini? Kwa mujibu wa Biblia, kwenye miungu. Ukitaka uasherati ukiona na kwenu kuna roho ya namna hiyo, shughulikia roho ya miungu, jitenge na roho ya miungu. Hii roho imechukuliwa huko pale Peori kwa jina la Yesu. Shughulikia hiyo roho huko. Ukibomoa hiyo roho utashangaa ile kiu imeisha, ile dhambi imeondoka tu yenyewe. Haleluya.
Amen.
Mke aliolewa na pombe. Mke aliolewa na nini? Watoto kwa nini wasio walevi mpaka kama kombo akafia kwenye pombe? Ulimwengu wa roho, je, mama mwenyewe kaposwa na pombe. Madhabahu iliyomposa mama pombe. Madhabahu iliyoolea pombe. Anasema huyu mtu roho, wewe bwana wewe, shughulikia kwenye asili. Sema naona mama mmoja anacheka hapa mbavu za Elelelelelele. Ala, tuna kazi. Tuna nini? Usihusishe mtoto wako na mahali ya pombe. Umepanda roho ya ulevi huko. Hii ni nakufundisha roho za asili. Ndio tunafundisha kanisa la kutoka hapa ambalo halina mawaa wala taka wala makunyanzi. Yesu analitakasa litakaenda kumlaki mawinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mila zetu sisi, debe pombe ngapi hapa? Pombe ya bibi, sio sisi watoto watakavyochomeka hapo. Mtapambana na roho ya ulevi. Huyo mtu anapata shida. Kuna mahala kanyonyea huyo mlevi. Kuna mahala kafanyaje? Yeye ni tawi tu limenyonyea kwenye shina. Wewe ndoa yako umeolewa na pombe. Tuendako wazee wa kanisa mtusaidie. Tukija huku tunakoenda, ili kanisa si linakuwa. Tukijua tu hapa tumefanya tafrija ukaweka pombe, tutakufukuza kwenye hili kanisa, tukutaki. Tukajua umeenda ukumbini, tunakufukuza ukaenda ukaweka pombe. Haleluya.
Amen.
Si tunafundishana ili tutoke.
Amen.
Biblia inasema Rumi 8:34 nasema mkijua hiyo kweli itawaweka huru. Vitu vingine hatujajua kweli, tukijua kweli itatuweka
huru.
Wewe hutaki kuwekwa huru? Kutoka anayewekwa huru maana yake anatoka kwenye roho ya utumwa. Anayewekwa huru ni anayetoka kwenye roho ya kutumikishwa. Kwani wewe sio wa kutumikisha, wewe ni wa kutumika kwa jina la Yesu, mtumikie Mungu. Haleluya. Kuna vitu vingine vinasumbua kwenye familia. Ukiangalia babu alikuwa hivyo, bibi alikuwa hivyo, wamebeba kwenye miungu. Tumepata kesi nyingi tu. Wewe mwenyewe si shahidi. Haleluya. Ndio ushuhuda wa ajabu. Ushuhuda ni mbaya. Haleluya. Watu wametoka huko mjini wamekuja kwenye msiba. Walipokuja kwenye msiba, yule mama anajua mume wake ni kiwembe. Kwenye kile kijiji yule bwana alikuwa na kidumu chake pale. Wamekuja usiku kwenye msiba. Kwa hiyo yule bwana alichofanya akamuita rafiki yake. Unaona dhambi ya uasherati ilivyo mbaya. Akamuita rafiki yake, mkaka pale anapokoroma sana. Rafiki yake akaja akalala pale, akamkumbatia mke wake. Mama akitoka kwenye usingizi akipapasa mume huyu. Jamaa yuko kwenye ukahaba mtaa wa pili huko. Hello?
Amen.
Mama akigeuka njemba hii hapa. Najua ninalinda. Yule jamaa akanyanyuka taratibu akamleta rafiki yake akamwambia kaa na shemeji yako. Kwa hiyo mama akawekewa mkono hapo yuko kwa shemeji yake hapo. Yuko hapa. Hello? Baba ndio ametoka. Hello? Asubuhi ile jamaa ananunua kreti ya pombe pale anakunywa anapongezana. Wanagongeana cheers. Mama anasema ametoka mjini kwa sababu kuja kumlinda Bwana. Bwana asipoulinda mji. Hivyo unaona mtu alivyopiga bao la ajabu. Angekuwa ameokoa Roho Mtakatifu angeambia njembe imeondoka. Wewe usimlinde hivyo, wewe mlinde na maombi tu. Wewe sogeza kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Halo. Upo? Unaelewa nalewa? Kama unaelewa kavifanyie kazi kwa jina la Yesu. Ili vitu vingine ukiona kuna vitu vingine kwenye familia sio vya kawaida, rudi kwenye haya mafundisho, fuatilia tu taratibu, utajua namna ya kujinasua huko. Wanahangaika na sisi sasa, wanahangaika na sisi sana. Wewe unakujaga kanisani hapa na vitendo vyako vya imani, unamwandika fulani na fulani, unaweka kwenye box, unataka waokoke. Nawe kule kwenye miungu wanaendaga wanakutaja, kata hiyo cheni, wakikutaja wasikupate huko kwa jina la Yesu. Hizi roho zinafuatana sana. Nilikuwa kule Jitengeni kwenye familia fulani, naombea kale katoto kana miaka 7. Katoto kamepandisha mashetani, kamezungushwa kwa waganga, vimeshindikana. Nikaitwa kwenda kukaombea. Katoto ka miaka 7, asema nataka mkoba wa bibi. Baba yake akaweka mikono kichwani, sema bibi yake alikufa 1957. Akasema akajawahi kumwona bibi yake. Na huyo alisema baba, alisema mama yake alipokufa, akasema sio na aliacha na miaka 10 na ngapi huyo mwenye huyo mtoto. Wale ambao wameenda na hili somo tulianza nao, kalikuwepo. Kanadai vitu vya bibi yake. Kanadai nako kaanze kuwanga, kaanze kuagua, roho ya uaguzi. Kwa hiyo hii ni roho inatukamata mpaka na familia. Halo. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ayubu 21:22 Biblia inasema, je, mtu awaye yote atamfundisha Mungu maarifa? Naye ndiye awahukumuye walioko juu.
Amina. Hebu rudia tena.
Je, mtu awaye yote atamfundisha Mungu maarifa?
Huwezi kumfundisha Mungu maarifa. Haleluya. Wewe unapata shida, unahangaika huku, unahangaika kule, unahangaika huku. Kanisani ni mahala pekee pakuja kutua matatizo. Mimi ndio ninachokijua. Mimi ninachokijua madhabahuni kwa Yesu ni mahala pekee. Asingesema njooni kwa nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ndio aliita njooni. Njoo na huo mzigo wako, njoo na hilo tatizo lako. Kuna kutuliwa hapa, kuna sha kutua, anakupa na pumziko. Anayepewa pumziko maana yake ni aliyehangaika. Hata kama moyo wako na mahangaiko, njoo kwa Yesu, ataondoa roho ya mahangaiko ndani yako kwa jina la Yesu. Hata kama moyo wako hauna utulivu, ukimpata Yesu atakupa amani. Ninakwambia kwa na msuli mkubwa namna hiyo, mbingu itakutazama tu, mbingu itasimama upande wako tu kwa jina la Yesu. Tuna cha kupoteza. Halo? Mwambie zako, wewe unaishi kwa ajili ya nani? Yesu anasema kuishi ni Paulo anasema kuishi ni Kristo. Wewe unaishi kwa ajili ya nani? Mwambie zako kuishi ni kwa ajili ya Kristo. Na tukifa tofa kwa Bwana. Leo unasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Usijihukumu tena, tengeneza. Unapopata kitu cha namna hii, Mungu anajua ya kwamba unapata mafundisho ya namna hii. Kuna mahala Mungu anataka akupeleke. Na anapokufundisha, Mungu anakufundisha ujue namna ya kuombea familia ya kwenu, ujue na namna ya kujiombea na namna ya kunasuka. Tunataka tunasuke sisi na watoto wetu. Huwa nampenda sana Musa. Tukikutana naye mbinguni, tunamwambia Musa hongera, maana alimwambia Farao tunaondoka sisi na watoto wetu na wake zetu na ng'ombe zetu na kila kitu. Umeokoka, unaokoka wewe. Unapona, wanaokoka na watoto wako. Unapona na ndugu zako wanapona na wao. Usitoke peke yako, usiwaache ndugu zako, sogeza madhabahuni. Umetoka nao, Mungu atawachomoa siku moja kwa jina la Yesu. Wewe endelea kuwaombea tu. Mungu amekuleta uwe sababisho la ndugu zako kumjua Mungu. Ona anaje ile siku naenda mbinguni, halafu nakuta mbinguni peke yako umeenda, ndugu zako naenda wako jehanamu, utajisikiaje? Nakwambia kitu ambacho kimetokea duniani kilishatokea. Kamuulize tajiri na Lazaro. Tajiri yuko jehanamu, yuko kuzimu, anamwona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahimu. Anamwambia tajiri, anamwambia Ibrahimu, Achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, anidondoshee tone kwenye ulimi, aniburudishe ulimi wangu. Unajua saa nyingine wewe ulikuwa bosi duniani, mwenzako ameenda mbinguni mpaka kuzimu, nafikiri utakuwa bosi. Hey, nafasi iliisha. Ulimtuma Lazaro alipokuwa ulimtuma Lazaro wakati yuko huku duniani, unafikiri ni nafasi ulikuwa nayo mpaka huko mwisho utakuwa nayo. Kaambia kule kuna Musa na manabii, wasipowasikiliza wanakuja hapa jehanamu. Kasema hapana, akifuka mtu wafu watasikia, anambia hawatashawishika, wana shingo ngumu. Usiwe kama yule alikuwa anamwambia ndugu zake msamaha. Wewe umesha huko hukumuni, lakini anasema mimi nimeingia tu mwenyewe mzee Jimmy. Ha, ndugu zangu wasifike basi. Wale ndugu zangu kule kina Muhando bwana wapate neema wa hapa, sipanatisha sana. Tuwashughulikie wakati tumepata neema tukiwa wazima. Tusiwe kama tajiri na Lazaro. Hebu sema tajiri na Lazaro. Huyo alikuwa ni mtu wa ajabu, alifikiria mpaka ndugu zake. Tuwafikirie wakati angali tuna nguvu leo. Ukiona uwaelewa, andika majina, lima majina yao, leta kwenye maombi huku. Ukiona watoto wanakuchanganya, leta kwenye maombi. Kwani umezalia jehanamu? Umezaa umezalia jehanamu? Wewe umezaa uzao wako aende jehanamu? Watoto wako waende jehanamu? Umetangulia wewe, una kusudi ili kutengeneza njia ndugu zako wapate mahala pa kupitia wewe. Hivi unafahamu balozi? Si balozi? Wewe ni balozi wa Yesu, unawakilisha ufalme wa mbinguni hapa. Hebu mwambie zako mimi ni balozi. Hebu mwambie mimi ni balozi. Unawakilisha ufalme wa mbinguni duniani. Wewe sio mtu mdogo. Wewe shida tu ujiamini. Unapotembea umewakilisha ufalme wa mbinguni duniani. Wanaweza wasikuelewe mtaa wa kwenu, wanaweza wasikufahamu kama wewe ni balozi wa Yesu. Watajua ubalozi wako watapoonekana wa kwanza anabadilika na wa pili na wa tatu. Hey, ndugu zangu wanamalizika wote kuokoka. Kuna mtu amekuwa balozi, anawasogeza kwa Mungu. Umeletwa kuwakilisha serikali ya mbinguni kwa ndugu zako wamjue Yesu. Haleluya. Wewe unafikiri waliohubiriwa injili hiyo miaka wasingekuja kutuhubiria ingetufikia lini sisi? Waliotoka huko wakaja kuhubiri injili wangenyamaza, tungefikiwa lini? Unanyamazaje na wewe? Ukiangalia maisha ya familia ya kwenu sio mazuri, ukiangalia maisha ya ndugu zako sio mazuri, ukiangalia maisha yanayokuzunguka sio mazuri, unanyamazaje? Una raha gani wewe? Ili unyamaze, maanake nafsi yako imepewa roho ya uzito, mkibano wote. Lakini bahati nzuri umepata neema, umetangulia kutoka wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yoshua 23 mstari wa 12 na 13.
Biblia inasema, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuonana nao na kuingia kwao na kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa nyinyi. Amen.
Hivi sijui hata kama kuna watu wananielewa kwenye haya mafundisho.
Amen.
Nasema mwanamke hana dini, popote unabebwa. Mwambie sina dini lakini nina Yesu.
Amen.
Mbona muitikii hayo? Hayo? Kama kimewakaa kwenye moyo, madhabahu ibomoke kwa jina la Yesu. Nanyi mna dini na mna Yesu. Eti mwanamke hana dini, kokote tu anaenda, kokote. Nani aliyekuambia ni wakokote? Wakati Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa.
Yes.
Kuna mwanajeshi wa kwenda popote. Umekuwa mamluki wa shetani wewe. Biblia inasema msiozeshe watoto wenu huko wala msiingie huko. Tuna watu walikuwa ni waombaji wazuri, walipokuja kukutana na watu fulani na huduma ikafa. Kamuulize Samsoni. Ukienda mbinguni kamuulize Samsoni. Kwani aliuliwa na nani? Si Delila? Huyo kwako amekuwa Delila wako na wewe. Kwani aliyemdelila Samsoni ni nani? Mchungaji. Aliyemdelila Samsoni ni nani? Aliyemdelila si Mungu wazazi wake walimkatalia na akatobolewa macho. Biblia inasema atakuwa ameiba machoni. Kamuulize Samsoni, alitobolewa Samsoni na Wafilisti. Kamuulize Samsoni, huu mstari umempata Samsoni. Ijapokuwa alikufa na wao, lakini kaenda mbinguni ana macho, alimchokoa na macho. Walimtumia Delila. Wakitaka kuua maombi ndani yako watakuandalia Delila wako. Wakitaka kuua utumishi wako watakuandalia Delila wako. Sasa mtumishi, hiki unachotufundisha mbona tulitaka kwenda popote? Mbona hapa unaenda pabaya? Ndio penyewe hapo. Mume zako ndio penyewe hapo. Haleluya.
Amen.
Samsoni alimtoboa macho. Si Mungu alisema, na kufundisha serious kabisa. Kama walikuwa tanzi kwa Samsoni. Si tunajifunza kwa Samsoni. Si alikuwa Mwebrania. Akaenda kuoa huko. Akasema siri zote. Nakwambia ukioa, ukienda kwa Delila utatoa na siri za Mungu tu. Kwa Delila utatoka salama. Omba Mungu akupe anayetoka kwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkiingia kwao na wakaingia kwenu, ule mwingiliano. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutafundishana siri ni kanisa la maombi na maombezi na tutakufundisha tu. Tutakuwa wakali kama kina dada yake nani? Kina dada yake Dina. Kina dada yake Dina, sio anaitwa nani wale watu? Kina dada yake Dina. Kina Yuda.
Amen.
Kanisani yupo. Kwenye mikesha yupo. Kwenye kwaya yumo. Watumishi akamwambia njembe haijaokoka, sema imeokoka. Kumbe njembe imemuokokea mtu. Halo? Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Ile siku ya harusi tu, ndoa imefungwa vizuri, wakaenda hoteli. Kwenye ile hoteli jamaa aliweka sigara, kile kitanda alikuwa na drawer alitangulia pale, akaweka sigara pale. Wameingia tu bwana bibi harusi hajatoa shela, akavuta drawer, akawasha sigara. Ndio sema, ndio nini? Kaambia nimechoka kuigiza. Nimeigiza miaka mingi sana nikupate. Mimi nilikuwa nakutaka wewe tu. Hata hajatoa lile shela. Chumba cha pili kuna wale waliosimamia maharusi wanaitwa nini? Mnaitwa nani nyinyi mliosimamia? Mapatron na mapatron na mapatroni. Mimi sijui hii inaitwaje. Kaenda kule kwa mapatroni na mamatroni sijui. Njoni muone kinachoendelea huku. Ngumi zimeinuka, hata shela hajatoa. Yule jamaa akasema mimi nilikuwa sijaokoka. Miaka 4 nilienda kanisani nimeigiza sana. Miaka mingapi? Shetani anafuatilia kuua utumishi wa 4 miaka 4. Ni sandarabo sandarabo sindarabo sikindira basaka. Mtu anamdelila mtu. Mtu anamfanyaje? Anamdelila mtu. Unajua ile ndio ilivunjika usiku ule. Nilipata tu ushuhuda. Ndio ilivunjika nini? Bwana harusi, bibi harusi akakataa kulala pale ndani. Akasema niwe mwanamke aliyeolewa akaachika siku hiyo hiyo. Akaenda kukaa kwenye chumba cha mapato. Wakabembeleza akakataa, akatoa na ile nguo. Akakataa. Na ile ndio ilikufa mpaka leo. Ile ndio imefanyaje? Si mpaka uwe na msuli kama huo. Kasema ha, nimetapeliwa mpaka na Yesu wangu atapeliwa, sikubali. Ungekuwa anasema hey, mchungaji, hey, shoni mie. Mavitu yote kule kwenye ukumbi 8 8. Napeleka wapi uso wangu mimi? Hakuna mwenye yake hata mmoja. Unatafuta kamstari kakukudelila unajifichia hapo. Unatafuta kachaka kako unachomeka kichwa kwacha. Halo, yule alikataa. Yule alifanya nini? Hivi mnaelewa ninachofundisha leo? Kasema na vitu tugawane nusu kwa nusu, achukue vya kwake. Kasema Biblia inasema uwe mwaminifu atakufa.
Nami nitakupa taji ya uzima.
Amen.
Haleluya. Wewe na huo msuli? Au ukipewa tu tachi kesho hujajua imekuja hiyo tachi ni mtego. Ndanda ulikuwa na kwenye kiswanswadi leo umetolea janja janja simu janja, na kwenye maombi tena ndio utaki ndi. Bwana ameniona, amekuona, amekudelila shetani.
Delila.
Mtego. Hatukamatwi mahala ambapo hapana mtego. Shetani akikutafuta anakuja na kitu.
Ni kweli kabisa.
Kila kinachokuja kwenye maisha yako, hebu kabla hujapokea, hebu omba. Ndio nakuacha nacho, hebu omba. Sijakwambia usipokee, lakini hebu muulize Mungu. Utaomba kimekuja kwa mkono wa nani?